Na ulimwengu unapoendelea kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, wanawake kutoka jamii za wafugaji wamekutana kwenye kongamano lao la kila mwaka ili kujadili jinsi wanavyoathirika na athari hizo. Ukosefu wa maji safi na chakula ni miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo, pamoja na mifugo wao kufa kwa sababu ya ukame au mafuriko. Tuungane na mwanahabari Clement Masombo atueleze zaidi kuhusu yanayojiri katika kongamano hilo sasa hivi. Clement, kama unanipata vizuri, ni yapi ambayo yanatarajiwa katika kongamano hilo la wanawake kutoka jamii za wafugaji?
Naam, shukran sana. Hili ni kongamano la tisa la wanawake kutoka jamii za wafugaji na jamii asilia vile vile, na wamekutana hapa ili kujadili baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo hasa kutokana na zile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na moja kwa moja nitaanza na huyu hapa dada, tueleze anaitwa nani na unatoka jamii ipi na mambo gani ambayo mnaangazia kwenye kongamano la huu mwaka?
Asante. Kwa majina naitwa Jenny Meriwas, mimi ni mkurugenzi Samburu Women Trust na pia convener Indigenous Women Council. Mimi nimetoka jamii ya wafugaji Samburu, Isiolo County, na leo tuko hapa kuleta hizi jamii pamoja, tukiweza kuangazia hii hali ya hewa na vile pia imeweza kutuaffect sisi tukiwa wamama katika jamii ya wafugaji, kwa sababu hii anga ni imetuathiri kwa njia mingi including displacement, na pia currently tukisema mambo ya community land registration yenye tumeona katika jamii ya wafugaji imekuwa ngumu kuregister as much as hizo commission ziko, imekuwa ngumu, na tunaona ni kama serikali ina play tactics ku make sure that wameongoja kutoa chunks of land in terms of their investment, zote zile zimebaki community inaweza kusajiliwa, na hiyo pia sasa inaleta displacement, conflict and tension, na hiyo pia kama sisi wamama inatuathiri one way or the other. Asante.
Naam, shukran sana. Bila shaka tutakuwa tukizungumza baadaye tena tupe changamoto zaidi. Tuseme na wewe, umeniambia kwamba unatoka kule sehemu za Loiyangalani. Nyinyi kama kina mama upande huo mambo yako vipi?
Mimi naitwa Teresa Albas Ntiale Parsanti, natoka Loiyangalani, Marsabit County, na nitazungumzia mambo ya climate change. Kama vile mnavyojua, wamama na watoto ndio wanaathirika sana, na sasa Loiyangalani tuko na hiyo rising waters na maji imekuja kabisa, hata imegawa vijiji kama ya Elmolo imekuwa mbili, kuna moja ambaye ni Highland ambayo wamama kupata services ni shida, watoto pia. Kuna shule ng'ambo, shule iko ng'ambo ile na hospitali iko ng'ambo ile. Wamama ambayo wanajifungua wanapata shida namna ya kukimbizwa, kwa sababu lazima ulipe ile boat ambayo ina transport, kwa hivyo iko inaleta mambo ya cost, na watoto pia kwenda kusoma ili wapate masomo, wa access masomo lazima walipe hiyo boat. Kwa hivyo maisha inakuwa ngumu kwa wamama na watoto kwa sababu ya pia ya kifedha, na pia mambo ya afya imeleta pneumonia sana huko kwa Elmolo, watoto wanaumia pneumonia pamoja na wamama na wanaumia sana kwa ajili ya haya maradhi hata kolera. Asante.
Naam, shukran sana. Na wewe dada, karibia hapo tueleze, unatoka eneo la West Pokot. Huku mmeathirika sana na mambo ya vita. Kwa sasa nyinyi kama kina mama mmeathirikaje kutokana na hivyo vita ambavyo vinaendelea na hizo mifugo?
Asante, mi naitwa Evelyn Prech kutoka jamii. Mimi ni mama kutoka Pokot, na mimi nimefurahi wakati nilisikia kuna hii, nikasema nitakimbia mbio nieleze mambo ya wamama kule Pokot. Wamama tumeathirika kwa miaka mingi, mambo ya usalama, na nashangaa sana kwamba kuna vifaa vya kisalama, usalama ambayo iko taifa la Kenya. Sana sana kwanza wakati huu ambapo ninaongea, wamama Lower Turkwel Belt yote hawako na usalama. Kuna vita ambayo hata jana mama pia ameuawa kwa sababu ya mambo ya vita ya insecurity. Na ukiona hii maeneo ambapo kuna vita hakuna hospitali, kufika mahali pa hospitali ni mbali. Kuna mama ambaye maybe angetarajia kujifungua mwezi huu ama siku ya leo, lakini hakuna hospitali, hakuna usalama ambao unaweza kufika mahali pengine. Umeachwa na mzee na watoto kwa sababu maybe ameenda kuona bibi mwingine ama kuona kujitafutia, lakini wewe mama umeachwa na watoto na mzigo na haujui mahali ambapo unaenda.
Naam, kwa sababu ya muda hatutazungumza na nyinyi wote kwa sasa, lakini tutakuwa tukifanya mahojiano hapo baadaye. Hadia, umesikia tu baadhi ya changamoto ambazo kina mama kutoka hizi jamii wanapitia. Wanasema kwamba ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula, changamoto ya ukosefu wa usalama na vilevile ukosefu wa vifaa, vituo vya matibabu pia zimekuwa kama changamoto ambazo zimejitokeza sana wakati huu ambapo ulimwengu mzima unazidi kuwa na mazungumzo kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini wanahofu kwamba wanatumaini kwamba labda kupitia kwa kongamano kama hizi huenda serikali itasikia mambo yao na pengine kuangazia baadhi ya zile changamoto ambazo wanakumbana nazo.
Sadakta, bila shaka Clement Masombo, na hongera kwa kina mama hawa ambao wamekuja pamoja. Kumekuwa na kiu.